Mechi zilizochezwa, mechi ya hovyo ndio ya leo, mechi ya hovyo ndio ya leo. Leo sema tu wachezaji wa Azam wana mahaba na nyuma mwiko. Wachezaji wa Azam wana mahaba na nyuma mwiko, ndio hicho ilichowafelisha leo Azam. Shinda leo Azam kwa mpira gani ule wa nyuma mwiko? Ndio maana nasema kwamba leo kinachowaangusha Azam kila wakati ni kuwa na mahaba na nyuma mwiko. Leo kuna mchezaji mmoja wao wa mbele yule, sio anaitwa nani yule bwana?
Namba 19.
Ngitu.
Namba 19.
Ni refu refu nyeusi, ovyo ovyo kabisa.
Anaitwa JJ Ngitu. Yule Ngitu ni hofu.
Hata mpira kushika anashindwa. Yote maelekezo hayo. Hayo yote ni maelekezo.
Sema Ngitu kweli.
Kizinga ananisikia hapo. Timu ya hovyo.
Maana yake pengine angeingia Jephte Bora Kitambala, mambo yanaweza yakawa mazuri kwa Azam.
Kuliko na nafuu.
Nafuu.
Nafuu nini? Kuliko alichopanga.
Lakini sasa shida ni hiyo inayokwambia. Hata Kitambala huyu angeingia.
Angefanya nini?
Shida kwamba hao wachezaji wana mahaba, hicho ndo kimewaangusha. Yanga ni timu ya hovyo.
Unasikia?
Sasa unapozungumzia Azam unaumia na unapaza sauti mishipa na kutoka kwa kutokupewa furaha na Azam. Niwape pole sana. Kama umeshindwa kuipata furaha wewe mtoto wa kiume, wewe kwa kupambana wewe kuipata furaha unategemea Azam kijana mdogo ndo akupe furaha? Poleni sana.
Sikiliza wewe Kizinga wewe.
Mimi nasikiliza.
Wewe Azam pale, yani Azam Complex pale.
Hey.
Furaha sijanyimwa mimi, sijadhulumiwa.
Na nani?
Yaani sijadhulumiwa na kuuliza.
Na nani?
Na refa.
Yaani tatizo hao,
Lazima
Azam Complex.
hao mpira hawajui.
Nyinyi mmecheza Azam Complex.
Amani, amani.
Amani.
Ungesema amani.
Leo.
Ungesema amani.
Sawa, hiyo ya amani.
Nisikilize basi. Nataka niwaambie watu wa Simba.
Hiyo ya amani. Sikiliza bana, sijamaliza.
Ni kweli umedhulumiwa. Nisikilize basi.
Unajua leo mwandishi, leo bodi ya ligi wamefeli.
Kwanza hiyo.
Bodi ya ligi wamefeli leo.
Wenyewe.
Ndio watu wao hao. Yaani ukisema bodi ya ligi ni nyuma mwiko.
Yanga.
Ni nyuma mwiko. Wamefeli leo.
Wanamelekea kwa wao.
Marefari wamefeli leo. Kwa hiyo leo hawakusaidiwa na hiyo vitu viwili. Na wachezaji wa Azam kuwa na mahaba ya tatu. Ndio ilichowafelisha leo Azam.
Depo anasema ni mchezaji wa mechi ndogo.
Lakini Depo ndo nani?
Cheka lenye magoli lile.
Leta nimsaidie.
Hana kitu pale.
Sikiliza, aso huyo, umesikia yule Depo.
Leta nimsaidie. Leta nimsaidie.
Kweli una
Ngoja,
Ngoja kwanza.
mchezaji kama Depo?
ngoja. Kwanza nimsaidie tu kwenye kusema kwamba umedhulumiwa. Mimi naungana na wewe. Pale Zanzibar umedhulumiwa. Na niwaombe mashabiki wa Simba, kama ikiwezekana, nendeni katika ofisi za bodi ya ligi, mwende mkachukue bao lenu haraka iwezekanavyo. Mkachukue.
Bana, ndugu mwandishi. Na yule Depo, umesikia wewe Mwindi, yule Depo ni mchezaji mdogo sana. Kwa mfano yule Depo kama unametwa pale Simba Sports Club, yule hata benchi hakai.
Unasikia?
Namsikia.
Akai yule Msimbazi.
Labda subiri kwanza,
Alafu kingine
Depo hata Ashanti hawezi kupata namba.
subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Timu ya Ashanti hapati namba.
Striker bora, striker wa magoli tunampima kwa lipi?
Ashanti hapati namba.
Kwa sababu tusizungumze tu kwa lengo la mahaba. Tuangalie striker wa mpira tunampima kwenye lengo gani?
Alafu angalia walichokuja kuhusu
Mechi kubwa.
Mechi kubwa, sio unayompima, sio kwa kufunga magoli, sio kwa na magoli.
Yeah. Mechi kubwa ndio.
Sasa hivi tunapozungumzia striker wa magoli, tunaye bana, tulia kidogo.
Wanakuja kutuchokoza.
Tunaye mchezaji ambaye anaongoza kwenye ligi yetu ana goli 7 nafikiri. Magoli 6. Kuna wachezaji wanafuatana akiwemo Fei, akiwemo Depu, si ndio? Niambie kwenye top ya top. Ngoja subiri kwanza.
unajua na huyu bwana unapoteza muda Kizinga.
Subiri kwanza. No, tulia.
Wewe unajua hiyo usiongee.
Niambie, ngoja, subiri kwanza.
Ongelea ubora wa Depu.
Niambie ni mchezaji gani anayefikia magoli pale Simba? Muulize, usimwogope.
Au ya marefali?
Kwa kipi?
Wewe anachokuuliza mimi.
Magoli ya marefali.
Sikiliza nimjibu. Namjibu.
Anakujibu sasa.
Depu ana goli ngapi?
Ngoja nikujibu.
Ana goli ngapi?
Magoli ya nje ya uwanja.
Si umeniuliza mimi?
Ana penalti tatu. Ana penalti tatu.
Ana goli ngapi?
Goli tatu za penalti.
Sikiliza mwandishi, hebu nisikilize.
Hujajibu swali.
Nakusikiliza mimi.
Hebu basi acha niongee.
Pige kofi.
Ongea.
Nikujibu.
Pige kofi.
Mimi nimekuja na pilipili ninazo.
Unajua leo sisi wachezaji ambao tulikuwa tumewasajili dirisha kubwa, 50% wameondoka.
Sahihi kabisa.
Sahihi sio sahihi?
Sahihi.
Tutakubaliana hilo?
Tunakubaliana hilo.
Sawa bwana.
Sasa sisi natuhusu nini?
Sisi ngoja sasa ndo nakujibu.
Ajibu sasa.
Sasa sisi Aha, unaona sasa bwana.
Tunataka magoli. Unayo?
Sisi tumesajili dirisha dogo kweli, tumesema kwamba dirisha dogo usajili wetu umelipa. Tuna wachezaji bora.
Kuna Ura,
Kuna Aura, kuna Alassane nani huyu Gwe, au sio bana?
Loemba, yeye
Ehe, imelipa. Si ndio bana? Sasa leo huwezi kusema status ya Depu pamoja na wachezaji ambao tunao.
Una goli ngapi? Kwani mbingu na ardhi.
Au wacha, sikiliza. Unajua, sikiliza. Leo wewe timu yako Kizinga ina muunganiko, ina miaka mingapi? Hebu tuongee kimpira sasa.
Sasa tunataka tuongee kimpira hapo sasa. Nataka tuseme kitu kimoja. Ameingiza maingizo mapya kwenye dirisha dogo, si ndio? Mpaka sasa hivi anasema imemlipa. Mimi nimefanya maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Depu ameingia dirisha dogo. Depu ana goli ngapi? Na wao wachezaji wako wapo mastreka ambao wameanza ligi. Selemani Mwalimu ameanza ligi. Depu ameingia nusu katikati na goli 6. Utakuwa huna adabu.
Sikiliza, tuongee hicho. Hebu nisikilize.
Wewe unataka unipeleke wapi?
Mimi nataka nikupeleke kwenye muunganiko.
Nisikilize kwanza. Naomba nizungumze kitu kimoja.
Kwa nini unielewi? Lakini tuongee kimpira.
Itakuwa ni nisikilize. Naomba nizungumze kitu kimoja. Itakuwa ni madhambi makubwa nikiondoka bila kuyazungumza haya. Lazima nitoe dukuduku langu dhidi ya mchezo wa leo. Huko tumeshatoka. Sawa. Kitendo tulichofanyiwa leo na mwamuzi kwa kutunyima penalti
Chakunyima penalti.
Hao dhambi mwezi mtukufu.
halali, akaamua kuila futari.
Kizinga mwezi mtukufu.
Nisikilize basi.
Wewe kaka kunyima penalti bwana.
Mwezi mtukufu.
Nasemaje? Nisikilize. Mwezi mtu.
Wewe mwezi mtukufu.
Nisikilize. Wewe una mwezi wewe. Wewe umeenda kufanya ushirikina huko Arusha mpaka Mungu kashusha mvua.
Wewe Kizinga. Wewe Kizinga ngoja bwana. Umesikia Kizinga? Wewe Kizinga wewe Kizinga usitaki
Mwezi mtukufu. Wewe Kizinga wewe.
Bodi ya ligi, kama hamtutaki Yanga,
kunani? Wewe Kizinga.
Jamani.
tuambieni tuondoke, tuhame nchi.
Bodi ya ligi ndio nakubebeni, afu unamlalamikia.
Ameni.
Refari huyu ameletwa na nataka tu
Jamani,
Bwana
sikiliza, nisikilize.
bodi ya ligi inawabeba.
bwana ndugu mwandishi.
Wafu leo wanalalamikia. Au kweli wanajielewa wao?
Ngoja mwandishi. Sikiza ndugu mwandishi.
Mwandishi unatumika. Mwandishi unatumika.
Umesikia?
Mwandishi unatumika.
Kayoko ni mwanachama wa Yanga.
Yaani bodi ya ligi inakubeba.
Mwandishi naona nunu kama
Leo hivi leo mwanachama akainyime penalti Yanga.
Bodi ya ligi inakubeba. Leo hebu mwandishi nimuulize swala moja.
Kayoko ainyime
mwandishi naona unatumika.
Ngoja nimuulize swala moja.
Yanga penalti. Yeah.
Leo sisi tunasema bodi ya ligi inawabeba nyuma mwiko, si ndio? Nyuma mwiko bana, ni Yanga sijui, nyuma mwiko. Sasa leo mechi waliocheza na Tanzania Prison, jamani waandishi, hebu muongee ukweli wakati mwingine. Leo mechi ambayo walicheza na Tanzania Prison, uwanja alichagua nani? Na mwenyeji wa mechi alikuwa nani?
Asante.
mwenyeji alikuwa Prison.
Asante.
Na uwanja ulichaguliwa na nani?
Tulia basi ujibiwe.
Bodi ya ligi.
Na Yanga bana.
Mwenyeji tulia basi ujibiwe.
Na Yanga, ndio bodi ya ligi.
Mwenyeji wa mchezo ni Tanzania Prisons. Kwa kumsaidia ndugu yangu Muhindi, maybe huenda atakuwa hajala pilipili saizi. Iko hivi, timu yoyote ya ligi kuu ina option ya kuwa na viwanja hivi viwili. Tulia, nakuja huko. Tanzania Prisons alichagua uwanja wake wa Dodoma Jiji pindi uwanja wake utakapokuwa una shida. Uwanja wake una shida. Uwanja wako wewe uliouchagua kwenye makaratasi ya bodi ya ligi ni uwanja wa Dodoma. Amecheza na Simba pale, amecheza na mechi na Mtibwa, mimi nikiwa uwanjani nashuhudia. Umemaliza mechi zako, uwanja wako umefungiwa ulikokuwa umerudi nyumbani. Unatakiwa kisheria urudi kwenye uwanja uliokuwa umechagua. Unahama, unaenda wapi?
Sikiliza mwandishi.
Sheria inasemaje?
Mwandishi, sikiliza.
Ngoja kwanza.
Kwa nini anaongea uongo bwana huyu?
Kanuni inasema, nisikilize kwanza. Kanuni inasema unatakiwa kutoa taarifa ndani ya siku 7 mpaka siku 21 ya kuhama kutoka ulipokuwa. Wale pale Tanzania Prisons uwanja wao ni wa Dodoma. Kuhama.